Binafsi mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameendelea kukazia sera ya kutenga 10% ya mapato ya halmashauri kwa ajili ya kukopesha makundi maalum. Na makundi hayo ni nyinyi wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini huko nyuma ilikuwa utashi wa afisa maendeleo ya jamii. Anakuangalia angalia anakuambia njoo jaza fomu. Alafu yule mwingine aliomba jana anaruka anapewa kwa leo, si ndio? Mama yetu akakaa akaona haiendi vizuri, akasimamisha mkopo akautengenezea utaratibu mzuri zaidi. Na ndio maana leo mnaomba kwenye mfumo, si ndio? Mnaona tabu, lakini ile inawalinda nyinyi. Wewe unaonekana umeingia jana, atakaye kuja leo anaonekana yuko chini yako. Kwa hiyo hawezi kupewa huyu wa chini ukaruka wewe wa juu, si ndio? Haya yote Mama Samia ameboresha ili haki na usawa utendeke. Nani kama Mama Samia? Lakini kama haitoshi, ameendelea kufungua fursa mbalimbali. Ameona 10% haitoshi. Hapa kwenye taarifa ya mkurugenzi tumeona vikundi sijui 59 vimeomba, lakini nyinyi mnapata vikundi 25. Kuna vikundi 34 vimebaki, si ndio? Sio kwamba walikuwa hawana sifa sana. Saa nyingine mkurugenzi hela zimeisha, lakini nyinyi mkawa ni wenye bahati mmepata zile fedha. Fedha iliyopo ni ndogo kuliko mahitaji ya watu. Kwa kwanza, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mmepata, lakini tuendelee kuzitumia vizuri hizi fedha ili zilete tija kama ambavyo tumefikiria. Mama Samia halali anawaza Watanzania hawana ajira, nifanye nini? Vijana kama alivyosema katibu, kwa mujibu wa matokeo ya sensa ya mwaka 2022, asilimia kubwa ya Watanzania ni vijana. Ukija kijinsia, asilimia kubwa ni wanawake, si ndio? Kwa hiyo haya makundi yanamuumiza kichwa, na ndio maana umeona pamoja na 10% hii, lakini bado ameleta bilioni 200 kwa ajili ya vijana. Mmeshazisikia vijana? Mmezisikia? Mbona mnaitikia kinyonge nyonge? Mkurugenzi hamjawaambia hizo fursa? Lakini kwa mambo mawili, kilimo na nini na mifugo. Tunaelewana eh? Na nikiona hapa watu tuna sura za kilimo na mifugo. Kwa hizo ni fursa za kuchangamkia. Ukikosa kwenye 10% unahamia huko kwenye bilioni 200, si ndio? Ukikosa hapa, iko 30% ya kazi zinazotangazwa na serikali, na 30% inatakiwa iende kwa vijana, wanawake, walemavu na wazee.